Lakini mbona tunacheka lakini hata sielewi why are we laughing?
Ah, mi sijui.
Okay, anyway, ni sawa.
Eh.
Karibuni tena kwenye Swahili Dishes Podcast. Asanteni sana by the way kwa kila mmoja ambaye aliangalia episode 1 na tunawaambia yani tuko na more fire things. Kwa hiyo bado kama huja subscribe, please subscribe, hit notification bell, alafu utufollow kwenye social media. Tunapatikana Swahili Dishes Podcast Instagram, kwenye TikTok na pia kwenye handle zetu Hijabi William, Mkamburi Chigogo.
Yeah, na usisahau kukomenti pale chini pia eh.
Yes.
Tunataka maoni yenu. Wasikia?
Maoni ndo muhimu zaidi.
Haya. Maoni muhimu kabisa.
Maoni muhimu zaidi.
Mhm.
What did you do? Weekend vipi? Ulifanya nini? Yani toka mwisho tuonane. Nafikiri tumeonana kama wiki 2 zimepita hivi.
Ushasikia mtu akikwambia asiyefunzwa na mamaye, funzwa na ulimwengu? Nakwambia nimepigwa, nimezabwa makofi na ulimwengu. Yaani
Umezabwa nini wewe? Na mimi nakuona ulikuwa holiday wewe. Wacha mambo yako wewe. Wacha mambo yako.
holiday last time mwana, holiday last time, lakini sasa we karudi Nairobi nakwambia maisha yani
Punguza, punguza masiara bana. Ulimaliza hela zote Mombasa.
lakini alhamdulillah. Kama kuna msamaria hapo nyumbani jamani, tutaweka till number hapa kwenye tuma kakiru jamani, niko baya.
Sema kitu. Niko mara.
So hivyo na wewe
Wewe ule ulimaliza hela zote. That's what you're trying to tell us.
kamaliza hela zote, kifungua makabati hivi mwanangu, hakuna unga, hakuna lolote.
Kula kila kitu. Mende. Komba mwiko. Ushakula tena style.
Nikasema we nadanga wapi jamani, nadanga wapi?
Unafungua jokovu ama ile fridge, wapata tu tomato moja mwenga ndo inakuangalia tena yenyewe imeoza
Ansa we yo jokovu mwenga mwenga yenye nakwambia, yatoa nini na mabuu mabuu, yatoa ute ute, si ute kama maji maji.
kama maji maji, hali ngumu, haipikiki, una lolote, una lolote.
Sasa hiyo amaanisha haipikiki, hakuna mtuzi hapa, hakuna mtuzi.
Sawa, me what did I do? Mimi nimekumbuka nilikuwa napaswa kwenda date, nilikuwa nishajitayarisha.
Ehe. Mshefa.
Mshefa huyo alikuwa ameshasema kwamba tunakutana, tunapelekana date. Mimi huyo Friday tukapangana, Saturday ishafika.
Ehe. Ehe.
Sasa Saturday asubuhi ushakufika mahali afu una hisi you feel it in your spirit kwamba hii kitu haifanyiki.
Ehe.
Yaani nikawa na wasiwasi fulani.
Ehe.
Nikaona ngoja sitamcheki.
Wasiwasi unatoka wapi lakini?
No,
Ama wasikia tu kuna feeling, kuna feeling.
intuition, wazungu wenyewe wanaita intuition.
Intuition Kiswahili inaitwa nini?
Sijui kweli sijui.
Hisia, hisia nyeti.
Ile ya ndani, haiwezi kuwa hisia nyeti we kwenda huko.
Hisia nyeti.
Sikuwa hisia.
It's deep down, yani cannot be explained.
Okay, fine. Huko.
Huko ndani ehe.
Ikafika saa 10. Date yenyewe ilikuwa inafaa kufanyika sijui saa 7. It was lunch, brunch, dinner somewhere in between. Nikamwandikia message, vipi? Nafanyika nini?
Yani ukamfuata mwenyewe Saturday.
Vipi? Ilibidi bana, ilibidi na message, nikamtumia message.
Ehe.
Message yenyewe ikachukua muda kujibiwa. Baadaye nikaandikiwa paragraph ndefu. Oh, sijui niko kazini. Oh, sijui kuna nini.
Ah, basi.
Oh, sijui kuna nini, hata sikusubiri.
Ah, usharamba mwanangu hapo.
Bana, block. Lakini ukweli nilimblock, aliniharibia siku.
Block. Hakutuma hela.
Hakutuma lolote, akasema tu I apologize na safiri, alafu nikirudi tutapanga date. Kwa hiyo ati alikuwa arudi mwezi huu, but I don't give a damn.
Oh, ushapangwa. Apologize. Bila M-Pesa, bila maua. Hayo nayo siyafanyi.
Aliniharibia siku. Anyway.
Haya, lakini kwanza ngoja kutoka hiyo date yako mpaka sasa, wacha tuingilie mada nyeti. Ya not mada, si mada. Yaani kuna topic fulani nimeiona online. Kuna star fulani yaitwa Mr. Eazi.
Mr. Eazi ule wa Nigeria, ni wa Nigeria ni wa Ghana?
Pour me water.
Huyu mtu uko wapi?
Make me shiver.
Ni wa wapi? Ni wa Nigeria, ni wa Ghana?
Pour me water. Ay, huyo.
Ni wa Nigeria, ni wa Ghana jamani, ni swali.
Ni wa Naija, ni Mnaija, ni Mnigeria.
Okay.
Yaani sasa lakini alipropose kama miezi miwili, mwezi mmoja iliyopita.
Okay.
Sasa imefika wakati wa Wacha wewe wa kupangwa videti mwanangu.
Wa harusi.
Wengine wanaolewa huku nje jamani, wanaolewa.
Aya, ngoja wewe nipe nakwambia, nilikwambia mwaka uishi. Aya.
Jamani, wenzako wanaolewa.
Mwaka uishi.
Ndo hayo basi ehe. Sasa ukipangika huko pole.
Mwaka uishi, mark my words.
Pole mwanangu.
Wewe mwaka uishi.
Ataka kupangiwa mume huyu.
Endelea. Endelea na hiyo story yako, usinitibue.
Atafuti tena. Sasa Mr. Eazi imefika wakati wa kupanga Sasa mke wake mtarajiwa, yani wife to be, yani fiance.
Harusi. Ishaiva. Aitwa nani mke wake? Temi.
Temi Otedola. Yani babake
Is the daughter of a millionaire ama billionaire?
ana hela, yani natamani mimi ndo ninayemuoa kwa sababu hali si hali.
Ana hela kuruka. Atamani wewe ungekuwa Mr. Easy. Dadangu pole.
Mwani mwanangu hakuna hela, lakini alhamdulillah. Sasa imefika wakati wa kupanga harusi. Sasa bibi harusi wasema nini? Mimi nataka list ya watu ambao wanataka kualika hata isipite 20. Yeye anataka watu ambaye marafiki kidogo.
Kwani birthday party?
Ngoja basi, wewe wataka kualika mtaa mzima kwa sababu labda ulikuwa ngoja utaolewa mwanangu.
Hiyo birthday party harusi. Haya mu. Na nimekwambia mwaka uishi. Alafu watu 20 birthday party ama harusi?
Mimi nishakwambia ansema yataka watu kidogo. Hataki na wajua babake wajua watu wengi, mamake wajua watu wengi, sister zake pia dada zake wanajua watu wengi.
Wanajua watu wengi, alafu kuzidishia ni wa Nigeria.
Ni wa Nigeria. Yani ile harusi za huko si za watu wawili, watu 20.
Harusi za kule mbwembwe, raha ya harusi mbwembwe.
Watu 1000 mwanangu, watu 1000 walisha kijiji kizima.
Ndo raha ya harusi hiyo.
Na yeye wasema sasa wewe kama ingekuwa wewe waonaje?
Si mimi kama mume ama mimi kama yeye, watu 20 twende kwa AG.
Kama yeye ungetaka watu 20 ama wataka kwa AG?
Kwa AG, tukitoka AG tufike tule lunch, twende nyumbani basi tukafanye
Nishakwambia. Mish.
mambo yaishi.
Lazima.
Anielewa hali zangu.
Wewe wataka harusi ama wataka si ufanye wewe.
Sasa sikuoni ndo, no, what's the purpose of a wedding? What is the gani ya kuoana?
Haya sawa. Sasa mimi vile umesema kwa AG nishakubaliana na wewe.
Mambo yameisha.
Mimi sielewi, ngoja.
Okay, wewe ngoja nikuulize.
Vile yosema watu 20, mimi hata watu 20 wenyewe ni wengi.
Ni kina nani?
Ni kina nani? Yaani mwajua watu 200 mmewatoa wapi jamani?
Lakini watu 20 utamuita nani, umwache nani? Nafikiri hilo ndo swali.
Yategemea, wajua watu wengine hawajua kuwajua ile ya kawaida. Si hakuna uhusiano, yani deep relationship.
Sasa wewe kwa ukiangalia inawezekana ama haiwezekani? In this case
Inawezekana. Mimi najua watu 4, mamangu, babangu, ndugu wawili, watu 8, basi na yule alete wake 8, 16.
yeye kwa kina Temi. Temi na Mr. Eazi inawezekana, haiwezekani?
Inawezekana, lakini kwa sababu wana hela, mimi naona kijiji lazima, ngoja, lazima waalike watu yani kama sadaka vile.
Haiwezekani.
Watu wengine wajua pia ile nuksi nuksi na hasad hasad lazima mzitoe.
Hata hawa watu 20 dadangu, hata hawa watu 20 kuna mtu ana hasad, kuna mtu ana nuksi. Tena for someone to stab you in the back lazima awe mtu wa karibu.
Haya basi.
Mtu aweza akakudunga kisu kama ni mtu wa mbali, mimi nakwambia.
Sasa tufanyaje? Twende kwa AG tuite watu 20 ama tualike watu 200?
Vyovyote vile wewe as long as pengine hela zako unaweza ukagharamia sherehe kubwa, well and good. Kama pia unaona ni watu 20, ile basi si harusi, ni function ndogo sana ile.
Oh.
It's an intimate function. Kwa hiyo pelekeni kwa AG ama muite hata mhubiri nyumbani kwenyu awafungishe, maisha yaendelee.
Maisha endelee, si ndio? Afadhali hivyo. Haya.
Simple as that.
Shamaliza haya.
Simple as that.
Tushafunga, lakini mtuambie kwenye comment section kwanza. Wewe wataka watu 200 ama wajua watu 200 ama wajua watu 5, 20, na ungetaka harusi ya aina gani? Wajua? Kila mtu ana style yake, kila mtu ana list yake.
Kila mtu ana sherehe. Hapa ni mbwe mbwe.
Kama wataka kusuta watu waje waone marigedi ma 20, sawa fanya. Kama wataka watu 20, basi endelea, fanya vile utakavyo, lakini tuambie kwenye comment section.
Harusi zile za Uswahili unazijua hizo?
Kwanza mtu aje afanye, kwanza wajua masinia, watu wekewa sinia moja watu watatu ama wanne ama sita. Yaani watu kushikashika pilau, kushika na kuacha viazi, kutafuta nyama, yani sielewi.
Voronya wanangu, voronya. Hapo hapo.
Uchafu tu. Haya, ehe.
Haya. So anyway, sasa mimi nataka kukuuliza swali.
Niambie.
Leo hii tumeketi hapa.
Ehe.
Okay, ni wapi hela zako wewe unajua hata sasa hivi ukipigiwa kipenga uambiwe Faiza njoo sehemu fulani, unajua huwezi kufika na hela zako.
Ehe.
Nipe mfano nchi, nitajie nchi ambayo unatamani kwenda lakini unajua hela zako na mkoba wako kwa wakati huu.
Nchi moja ama nchi?
Moja ama tatu kwa raha zako.
Hizi nchi zaitwaje Kiswahili jamani?
Fanya mambo yako. Nchi ni nchi bana, taja nchi.
Haya, nataka kwenda Ufaransa.
France, hiyo ni France.
Number 1. Haya, nataka kwenda Brazil.
Brazil, sasa sijai kumsikia mtu anataka kwenda Brazil.
Ehe. Ah, we hujui kule kuna vyakula vya kila aina. Mimi mambo yangu mimi travel, si kwenda kwenye bichi, bichi sawa, lakini pia waenda kutangamana na watu na kutia ndani.
Okay, aha. Mambo yako msosi. Kutia ndani. Okay.
Hiyo muhimu.
Next.
Brazil,
Hapo mwisho.
Ah, hizo mbili kwanza, alafu tutaongeza baadaye.
Kwa sasa. Okay, so France na Brazil.
Yes.
Okay. Itokee sasa hivi tukitoka hapa kwa podcast.
Ehe.
Mtoto wa Mavya. Nadhani utakuwa umenielewa.
Ehe.
Akupigie, kwambie vipi? Wapatikana? Nataka in the next, let's say, 2-3 days. Manake safari ya mbali, sema mwenda Paris.
Ehe.
Ujitayarishe. Nataka nikuchukue. Twende nawe.
Twenzetu.
Twenzetu, tunalipia kila kitu. I'm doing everything for you. Utaenda ama hutaenda?
Wajua sasa huyu ni huyu.
Utaenda ama hutaenda?
Ngoja, huyu mtu tuna uhusiano gani mimi na yeye?
Mna uhusiano gani kivipi bali?
Ni mtu ambaye
Uhusiano ni hapa, hapa, hapa.
ni mtu anataka kunideti ama ni jitu tu linjitokeza anataka kunipeleka Paris?
Ni jitu tu Sikiza, ni jitu, lakini lo jitu huwa mwaongea once in a while.
Wajua watu wafa huko nchi. Si jitu, lakini si vizuri kusema jitu.
Okay, fine, haya.
Ni mtu yani,
Hiyo sasa ni tukisema jitu si Kiswahili, jitu hilo huwa mwaongea.
Yani potential, yani kana kwamba yani yuweza kuwa kitu kwangu.
Yes, tuseme hivyo. Kuna vile kwa mabano yani, lakini bado hamjafika, hamdeti, hajawahi kukuambia masuala ya kudeti, lakini ni mtu na mkoba wake na ana uwezo wa kukupeleka mahali ambapo hela zako kwa sasa haziwezi. Sasa utaenda ama hutaenda? Bado hujanijibu.
Kwanza nani anakuambia mimi sina hela? Oh, nishasema.
Ushasema wewe mwenyewe, umeambia watu wakumwagie pale hela kwa till bana.
Namba dos. Namba 2. Yaani wewe, ushanipigia simu, ushaamua tuenda sijui wapi. Yaani hujui mimi request.
Amekurequest Faiza, haja kulazimisha, amekurequest akakwambia unaweza kwenda.
Wewe hujui mimi na mahali nimeweka dagaa wangu analoweka na ngoja kupika ugali wangu nile sapa, wewe waza kunipatia maplani ambayo mimi mwenyewe nilikuwa sijafikiria. Mimi ningesema no.
Kwa hiyo uendi.
Siendi mahali popote.
Are you serious?
Kama hatujuani kihivyo, naenda wapi?
Unatania, unatania.
Naenda wapi?
Unaongopea.
Wacha pesa zangu zitimie, kama loan nitachukua loan nijipeleke mwenyewe Paris mwanangu. Mambo yashabadilika 2022.
Okay. Okay.
Ushasikia?
Just yeah. Eleze 2022. We, mwaka wa 2022.
2022 mambo kabadilika bwana, maloni kila mahali amejaa mafuliza, alafu wewe unataka kuniambia si mambo ati mimi yani naweza
Kwa hiyo afadhali utachukua loan ujipeleke Paris. Na kuna mtoto wa mwanamke mwenzako ametoa ofa.
sawa, ofa unayo.
Akasema njoo nitakulipia.
Haya kwanza
Nitagharamika. Gharama zote kwangu. Wewe kitu unapaswa kufanya ni kujileta. Mimi naenda. Wala naenda.
sasa wajua
Yani 90% chances.
waenda zako.
Naenda zangu.
Pasipoti unayo ama waenda tu?
Mimi na kila kitu. Mtaniona tu Instagram na ngara na mapicha. Leo beach, kesho Eiffel Tower.
Ehe. Utamposti.
Simpost na wewe.
Ah, waona, ona.
Punguza masiara wewe.
Mimi si story na pesa ama story na nini. Ni story ya kuniangalia na kuniuliza una mipango gani ya siku 2 zijazo.
Wewe.
Tuambie kama una plan zozote, alafu kama una nafasi, yani kuniheshimu. Kama una nafasi tuweza enda Paris mwanangu.
Ngoja kwanza niseme kitu just to interject.
Nini? Ah, kweli.
Jamani, etiquette ya kwanza ukiitwa date na mtu ambaye hamdeti naye, ukienda kupiga picha, akichukua video, akifanya nini, please huyo mtu hata kucha usiweke. Wewe piga, jipige mwenyewe, piga bichi, piga vyakula, lakini yeye asiwe kwenye frame.
Sasa kulipia yote
Hiyo ni etiquette, kila mtu anajua hicho kitu. Kama hamjui basi nawaambia mimi.
Sasa wewe afadhali usema Paris, kwa sababu wengine wakupigia simu wote twende Chachoma, twende sijui Watamu Kilifi, twende day trip, twende sijui wapi, twende Vasha.
Chachama! Twende Vasha. Yeah, let's go to Vasha.
Naliona vumbi kule mimi sijazoea.
Okay. Kwa hiyo tatizo lako ni kwamba haheshimu muda wako. Ndio utasema mimi siendi.
Aheshimu muda wangu. Yaani niulize kwa Heshima, yani kana kwamba yani
Kwa heshima sasa unataka kuambiwa nini? 3 months before? Kwani wewe mke wake, wewe girlfriend wake?
Yani uniulize una plani gani? Eh?
No, yeye hajasikiza.
Eh.
Mtu tu amekupigia, akakwambia nataka nikutoe twende Paris. Sasa wewe unataka ufanywe kama mke. Hati unapewa notification.
Kama wewe ni potential, yani
Unapewa notification beforehand ati oh baby kuna sehemu fulani mimi nasafiri, kama unaweza kutangamana na mimi, tangamana na mimi. Doesn't work like that.
Kwanza wacha kabla hatujaendelea na mada yani, eh? Kuna dhana potofu kuhusu inayozungukia wanawake wa pwani.
Ndio maana mnapigiwa simu wanawake wa pwani hivyo, mnaambiwa wewe njoo haraka haraka bwana.
Kosti. Tunaambiwa wanawake wa pwani wanajua kusakata dimba.
Lakini si tunajua, kwani hujui? Mimi najua.
Yani ni magwiji. Wewe ushasikia? Ndio watu kutoka Kisumu wakaenda Mombasa ati waenda kutafuta
Golikipa tonala. Hujai kusikia wale wakifika hawatoki ukifika huko.
Ronaldinho, aitwaje? Ronaldo, Cristiano, lakini mimi nikifika pale kifo cha mende mwanangu shorizo. Shorizo. Ushasikia? Mimi siawezi haya.
Kifo cha mende kimetosha.
Haya.
Kifo cha mende is actually it's called maximum effort, honestly.
Lakini yeah, hiyo ni ya trial period.
Yaani shukuru. Mbona lakini mbona watu wanachukia kifo cha mende?
Free trial, not free per se but like si free lakini
Mbona watu wanachukia kifo cha mende? I'm just asking honestly.
mi sijui, lakini hiyo ndio dhana potofu.
Kwa hiyo dhana potofu ni gani? Mnapenda kifo cha mende ama nyinyi ndo wenye dimba lakini hamjui lolote?
Ama nyinyi ndio kwanza watu sema sijui oh, kuna Wakamba, kuna Wataita, alafu sijui kuna Wakosti. Sasa Waswahili.
Wamijikenda, Waswahili, wa nani?
Yani hatuna kazi nyingine sisi tumeenda skuli tukafundishwa mambo.
Mlifundwa, naitwa kufundwa.
Ndio hivyo tukafundwa. Ati. Huko huko mwanangu.
Hamjafundwa.
Mimi dimba langu kusakata.
Ni kifo cha mende.
Yategemea ni nani? Yaani namsakatia nani hilo dimba? Wewe ni mtu aina gani?
Huyo mtu wa Paris.
Ushasikia? Mtu wa Paris.
Mtu wa Paris.
Hao wa kuharibu soko huyo. Ati uniite kisha nikupost.
Utampost, tumekubaliana. Hapo kwa kupost hatupost.
Haya.
Hiyo tushakubaliana. Alafu kitu kingine mimi ningetaka tu kusema ni kwamba nimekubaliana what you saying ina make sense. Hiyo kusema unanifumania tu kwamba all of a sudden mi unapatikana. Sasa mimi nitakataa kama ni sehemu ambayo najua hapa pahali mimi naweza kujipeleka na pesa zangu. Kwa hiyo ukinipigia usema twende Mombasa ama vipi nina safari ya kwenda Dar es Salaam. Na ninajua kwamba mimi nina uwezo wa kujipeleka Dar es Salaam, naweza kufika Mombasa na hela zangu.
Mombasa tu, kila mtu yuaenda.
Nitakukatalia. Nitakukatalia ukweli. Njoo sijui twende, sijui nakutaka kukupeleka date Kilifi, sijui hoteli gani huko. Kwa sababu kama kweli ungekuwa uko serious unataka kuende kunichukua date, mambo yangekuwa yamepangwa. Kwa hiyo tunasema hivi, don't be too available. Yani ile simu imepigwa ushakurupuka mtoto wa kike.
Kataa mwanangu, kataa. Si ati wewe twende huku huyo vibegi ushatoka ukaenda zako madera yako ukaenda.
Uwe na ubi, yani ubizi kidogo.
Kama Maldives mwambia mimi babangu alimpeleka mwaka jana, mimi huko nishafika. Kwa hivyo chagua, nishaenda, nipeleke kwingine.
Uko nishaenda, peleke kwingine.
Sasa hiyo mwisho mfika Makadara mwana. Hey, bembea zile.
Anasema mimi nishafika huko hata nakujua. Siendi.
Sitaki kwenda, mimi huwa sipendi kwenda mahali mara mbili.
Haya, sasa hebu tuambie utakubali wapi?
Nitakubali wapi?
Under which manake najua we know you have a price na lazima kuna mahali utashikiwa na kuna pahali utaenda.
Kama ni surprise ya birthday na kuna marafiki tunaenda, unalipia marafiki, walipa paka iliki majestic.
Boss day, eh? Ii. Nani hata ii, mwangalie.
Usiniletee. Kama kuna birthday yangu wataka kufanya surprise, umewapigia marafiki zangu kasema tumpangie huyu surprise, nisaidieni kumpangia huyu fulani surprise. Hiyo naenda.
Yaani Faiza, ina maana wewe ni wale unaitwa date alafu unaenda na marafiki zako.
Mimi sikatai. Nini? Mishafanya bwana. Wewe ujue.
Tabia mbovu.
Sasa nikitaka kutoka na wewe labda hata You don't entice me. Yani unifurahishi macho, furahishi akili.
Walai kama wewe ni mwanamume uko nje na unalipia mademu, analeta mademu wenzao date, we ni boya.
Natoka nenda natoka nenda za hiyo mada ya siku ngoja. Hii mada ya siku nyingine.
We ni boya, we jua hivyo, we ni boya. Mtu akija na madate na mademu wake, marafiki zake, ambia kila mtu utagaramika. Kama watu wamekula, wamekunywa nini nini, kila mtu ajilipie. Wewe utamlipia Faiza alone. Advice from me.
Sasa surprise ni kupanga, sijasema watu wengine walipe. Kama yataka kulipa mimi nitamwambia silipe.
Kwa hiyo wewe ngoja nikuulize, wafikiri kuna mwanamume na akili zake timamu ataketi akuite date alafu aseme leta marafiki zako?
Nitamwambia silipe. Tutamaliza siku nyingine, watazamaji.
Tafadhali kama uko huko nje niambie.
Mkamburi karibu anizabe makofi hapa, lakini mimi nishakwambia date kama surprise birthday twenda zetu. Hiyo lazima nitaenda.
Utaenda lakini na marafiki ama pia furaha ni kuwa na marafiki.
Yategemea Paris hatuendi kwa nini Ufaransa hatuendi na marafiki. Kama nchachoma mwanangu itabidi umegharamika.
Na marafiki.
Sasa si ni birthday, kwani twenda mimi na wewe kufanya nini? Na wewe si mtu wangu wa karibu vile. Wewe uko audition mwanangu, interview, nitakufanyaje mimi?
Okay, after chachoma mwendapi?
Sasa na narudi kwetu, naenda wapi kivipi?
Ndo
Wataka mimi ndo niekelee juu chachoma ndo mimi napinduliwa tu.
wewe ndo okay, kwa hiyo umepelekwa date, amelipia marafiki zako, alafu
Si ati amelipia marafiki zangu, amelipa birthday, yeah, ambayo yuweza kualika watu wengine extra. Hello.
mtadaiana baadaye.
Twadaiana nini bwana? Mtu amepanga birthday, wewe unataka untaki? Sasa kama unataka na watu wangu, haya basi nikisema hiyo birthday upange na labda dadangu, ama na makazini zangu.
Sasa kwa hiyo yani
Ushaelewa? Au si ni watu si watu.
Ni watu?
Utawachajisha, utaambia nilipeni.
No, ni watu, lakini the element ya huyu mtu kukuita wewe date ama kukupangia hii surprise, wafikiri bure?
Ndio wasikia? Yaani watu wasichana wa Mombasa ambao ngoja, wasichana wa Mombasa ambao wamehama wakaja Nairobi, hivi ndo wanavyofikiria hivi.
Wafikiri bure? Swali hilo baba.
Ona, ati lazima ulipe kila kitu. Mimi najua kwani ngoja, kwani nakulazimisha kupanga ile birthday?
Wafikiri bure. Haja basi sawa, unalazimishwa kwenda?
Sasa mimi umenialika sinaenda.
Usiende basi kama unajua mwisho wa siku yule
Hebu tuchanganye hii mada tumalize jamani.
mkaka atakuja, alafu baadaye akilini mwake anajua nimegharamika, nimelipa, wamekula, wamekunywa, so mimi na Faiza tunadaiana kitu fulani. Kama unajua huna, this is point number 3. Wewe ambaye uko kule nje, okay, Faiza asikupotoshe. Unajua hutaki kudaiwa na mtoto wa mwanamke mwenzako, usiende hizo date, usiende, nakwambia.
Chama hiki Chama hiki njooni hapa.
Haya.
Mfundisheni mwenzenu huyu kula vya bure.
Haya, mimi nawaambia hakuna kitu cha bure.
Mfundisheni Swaiba.
Haya.
Haya. Haya, funga mada basi.
Haya. Haya.
Kwanza kabla hujafunga mada tuambie kwenye comment section. Mtu akikualika ama amekufanyia surprise birthday party.
Hiyo yako.
Ukienda lazima ulipe.
Kila kitu lazima kilipiwe. I hope tumecommunicate.
Mimi nimekwenda birthday ngapi?
Shauri yako, kwani wewe basi kwa hiyo si ni zako ama wewe ndo rafiki ambaye unapelekwa?
Maishani wangu. Birthday. Tafadhali usiniaibishe.
Utakuwa rafiki. Huyu akudandia. Anapelekwa.
Maisha yangu birthday zimekuwa nyingi jamani. Na kati ya hizo birthday, zote nimekula bure, zile zilizolipiwa bure, sijalipa, sijafanya nini. Mimi nishasema.
Birthday zako umepelekwa wewe.
Sasa kama wewe una bahati mwanangu, usituchanganye kwenye mix.
Umepelekwa wewe ama kuna swahiba?
Napelekwa mimi mpaka nikaimbiwa mwanangu na magitaa.
Swahiba ankuambia baby njoo nipeleke baby.
Waniweza?
Na bado bure.
Waniweza?
Yololo.
Shosti azoea kulipa huyu.
Haijawahi.
Shosti azoea kulipa mwanangu.
Babe, haijawahi kufanyika, haifanyiki leo, haifanyiki kesho.
Kama huwezi huwezi. Haya. Ngoja, ngoja, ngoja.
Imeshinda Rau.
Unaona vile unacheka mwenzako na mkoligi moja.
Mishi, nasikia kuinua miguu juu. Mishi ameenda kupiga vinywaji vya 150,000. Babe mwenyewe mwani, mifuko imetoboka.
Si peke yake jamani.
Ana lolote.
Wamuona?
Ana lolote kutoka hapa mpaka Tanga utajua tu mimi mbea.
Sasa ngoja, hata kuniambia Mishidora ngoja.
Mishi.
Ngoja, kama amekunywa vileo ama ndo Del Monte.
Alikula wings. Alikula wings.
Ah, kwani wings za wapi?
Wings mbili.
Makwapa ya wapi haya?
Sijui. Makwapa mawili 3,000.
Visosa.
Alafu akachapa
Makwapa ya kuku ama makwapa ya ostrich?
Makwapa ya kuku.
Da.
Mbili. Afu kuna soft drink.
Mbuni yani,
Afu akapiga bottles, kuna bottles pale, vinywaji vizito vizito. Bottles sita sita. Ndo zikapeleka bill ikafika 152,000 something something pale. Mishi akaulizwa akasema, jamani banki yangu ni kama iko na tatizo. Trying to impress friends na mwenyewe unajua huna uwezo.
Alikuwa peke yake?
No, alikuwa na group of friends.
Group la marafiki ama kulikuwa na
Group of friends walikuwa pale.
26. Oh, okay, can wrap that up.
Yes, group of friends. So kufika pale dem akasema basi nipelekeni nyumbani kwangu kama mnataka security. Wakamwambia ina noma, fresh barida, mambo shega.
Fresh Maria.
Ya Steve-O.
Hey.
Nikashega.
Wayo.
Akapelekwa mpaka nyumbani. Kufika nyumbani akamwambia basi just give me mpaka Monday nitakuwa nimeweza kulipa ile bill. Monday ikafika, bwaya, mtoto wa kike hana lolote, koti inamhusu. Kapelekwa kule, manywele amecharuka nini. Sasa haja gani kama mnajua hamna hela, hamna mtu, hamna nani, hamna nini, wachaneni na haya mambo. Unaona Faiza nyinyi?
Maera.
Team Mishi, hashtag Team Mishi Dora is right here.
Wajua mambo hufanyika. Labda alikuwa yuafikiri wewe utaenda mahali ukijua una pesa utumie 150,000.
Huo si ni upuzi.
Labda kuna mtu alikuwa amtumie M-Pesa alafu akamhe.
Huo ni upuzi. Upuzi ule wa mwisho.
Tafadhali, tafadhali.
Mwanzo mtafute Mishi, mketi naye chini, mzungumze.
Lakini kama mimi Mishi ningeitisha deposit mwanangu. Wataka kunilipia mimi na marafiki zangu ama wataka kunilipia niende nikale? Tuma deposit. At least hiyo 75 jamani, watu wanaweza nihurumia.
Yeye alifika pale akasema nipatie, kuna mtu atalipa, tunangojea mtu.
For real.
Hapana kusema hivyo, but then that is what that implies. Nangojea mtu. Huyo mtu akaingia mitini. So iwe funzo kwenyu. Stop it.
Kina nani jamani? Mimi nimekula bure mara ngapi na niko hapa?
Stop that stuff. It doesn't work. Siku nyingine tutakusoma wewe kwa mablog.
Sijalipa.
Endelea. Endelea.
Ati?
Kama unajua una uwezo wa kujilipia, usiende date za bure. That's what we're saying. That's all we're saying.
Date nazo.
Kwa hiyo bado kama wewe hujafanya kusubscribe, please, please subscribe.
Date nazo nitaenda. Ngoja.
Wewe subscribe, hit notification bell so that you do not miss tukipost na tukiupload. Alafu pia jamani, tunapenda vile Faiza amesema tukisoma comments zenyu zinatuchangamsha, zinatufanya tunasikia hatuna bugdha, tuko shega zaidi zaidi. Any last words ambao unataka kuambia?
Kama kuna mada yoyote mnataka tuongee, yeah? Pia tuambieni hapo chini, eh?
Watupe hapo kwenye comments.
Kwa sababu tuwajua kila mtu na maisha yake na experiences zake. Kwa hivyo tuambie hapo kwenye comment section and shamaliza. Ndio hivyo.
Tushamaliza. Ndio hivyo, tushamaliza.
Vibe kama lo?
Lote wanangu.
Mwanangu. Kwaherini jamani, siku nyingine.
Vibe kama lote mwanangu. Oh yeah, we out.
Haya. Out.